Hakika kitendawili ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kuweza kuteguliwa na hatimaye siku ya leo tumeweza kujua muafaka ni kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya wananchi Yanga, wazee wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo ambao ulikuwa umechezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Ni ule mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao waliweza kufika fainali mara baada ya kumuondosha Singida Big Stars, lakini pia wananchi Yanga waliweza kutinga hatua ya fainali mara baada ya kumuondosha Azam FC wanalambalamba kwa jumla ya goli 2-0. Lakini hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka. Ni moja ya michezo mizuri kwelikweli ambayo imeweza kuzua gumzo na kuamsha hisia za mashabiki wengi wa soka kwa kile ambacho kiliweza kuonekana uwanjani hii siku ya leo. Ni wekundu wa Msimbazi Simba rasmi wameweza kutwaa ngao ya jamii. Hii ni mwendelezo wa kile ambacho Simba wanasema wanahitaji kubeba makombe yote msimu huu, na hatimaye Simba wameanza kwa uzuri kabisa kwa kuweza kubeba ngao ya hisani. Sasa golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim Juma ameweza kuibuka kinara baada ya kutoa penati tatu za wananchi Yanga, na ndicho kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa undani zaidi hii siku ya leo kutokana na umahiri wa golikipa huyo mdogo kwelikweli kuweza kucheza penati tatu kutoka kwa wananchi Yanga. Hakika ni kitu ambacho kimeweza kumpaisha na kuendelea kumpa jina kubwa sana Ali Salim Juma. Ni moja ya wachezaji ambao wameweza kukaa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa misimu mingi kwelikweli, lakini hatimaye hivi sasa mchezaji huyo na golikipa wa Simba ameanza kuaminiwa na kocha Robertinho Oliveira. Na hii ni mara baada ya Aishi Salum Manula kukutwa na majeraha na hivyo basi nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Salim Juma, na ni golikipa ambaye ameweza kutoa michomo mitatu kutoka kwa wapinzani wananchi Yanga, na mechi imeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata ushindi wa goli 3-1 kwa mikwaju ya penalti, ambapo basi Ali Salim Juma ameweza kutoa penalti tatu za wananchi Yanga. Hakika Ali Salim anaendelea kutengeneza jina kubwa na kuendelea kuaminiwa na mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba kocha Oliveira Robertinho. Bana, huyu ndiye Ali Salim Juma ambaye ameweza kutoa penati tatu. Hizi ni penati za nguvu kweli kweli, lakini mchezaji huyo ameweza kuonesha umahiri na kuweza kusave penati tatu kutoka kwa wananchi Yanga. Bana, huyo ndiye golikipa wa Simba Sports Club. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umeweza kukishuhudia kwenye mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Yanga? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana na endelea kuwa pamoja nasi.